At the time of examination,
Mbele ya jaji wa mahakama kuu kitengo cha uhalifu Cecilia Githua, shahidi wa kwanza alikuwa daktari katika hospitali ya Kendu Bay Haron Odiero aliyemtibu shahidi anayelindwa na mahakama. Shahidi huyu ambaye jina lake limebanwa, aliyetekwa nyara pamoja na marehemu Sharon Otieno, anaripotiwa kuruka nje ya gari walimokuwa wametekewa nyara na kuokoa maisha yake.
At the P3 stage, what
Daktari Odiero akieleza mahakama kuwa kweli majeraha yake huenda yalipatikana baada ya kuruka nje ya gari lililokuwa likisonga.
What is your post number?
I'm number 110.
Alifuata konstebo wa polisi Oletuai Birgen ambaye Septemba mwaka 2018 alikuwa anafanya kazi katika kituo cha polisi cha Kendu Bay. Maswali yakawa ni yale yale. Birgen akaeleza mahakama kuwa alimuona na kuzungumza na shahidi huyu akiwa hospitalini. Alikuwa na majeraha mikononi na nguo zilizochanika magotini, na upande wa washtakiwa ukajaribu kukosoa taarifa ya afisa huyu.
Made any follow-up of this lady who was still with the abductors?
I don't know because I was not an investigating officer.
Afisa wa polisi Loimen Leseren naye akitoa ushuhuda wake ulioambatana na mashahidi wenza. Huyu alieleza mahakama jinsi mkubwa wao wakati huo ambaye sasa ni marehemu aliwaamuru kutoka wakiwa wamejihami kulinda shahidi huyu aliyedai amenusurika utekwaji nyara atakapokuwa anapokea matibabu. Inaaminika kuwa shahidi huyu alitekwa nyara pamoja na Sharon Otieno, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo ambaye mwili wake ulipatikana kichakani baada ya tukio hilo. Sharon ambaye alikuwa mjamzito aliuawa kwa kudungwa kisu mara kadhaa. Washukiwa wakuu katika kesi hii ni pamoja na gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na aliyekuwa karani katika kaunti hiyo Caspar Obiero, ambao walikamatwa na kuachiliwa kwa dhamana kesi hiyo inavyoendelea. Kesi hiyo itasikizwa tena kuanzia tarehe 7 mwezi ujao, ambapo mashahidi zaidi wanatarajiwa kufika mahakamani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.